Unaangalia Home Wonders TV.
Ni Mungu umetukuka Bwana, wewe ni Mungu umetukuka, hakuna kama wewe. Uwezo wako hauna kipimo, twakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu umetukuka, hakuna kama wewe. Uwezo wako hauna kipimo, twakuabudu Bwana. Wewe ni Baba umetukuka, hakuna kama wewe. Uwezo wako hauna kipimo, twakuabudu Bwana. Na kila jambo ulitendalo ni kweli na amini. Umejivika nguvu, mamlaka, hakuna kama wewe. Hata tuimbe kamwe tuwezi maliza sifa zako. Umetukuka.
Ah, yaani wavulana wamefanya vizuri sana, wanawake nyinyi mnaniangusha jamani. Nani huko ameelewa mchezo wa wasichana? Walioelewa mchezo haya. Nyie naomba mkafundishe. Mungu awabariki. Wapigieni makofi jamani. Wamejitahidi tu kwenda ibada kusoma neno. Nguvu zinafanya nini? Zinapungua. Haendi ibadani huyu. Eh? Zilimo lakini zimefanya nini? Zimepungua. Kwa sababu hana maombi, hamna maombi, hata kiu ya kwenda ibada hamna. Nguvu zinafanya nini? Zinapungua. Akiambiwa, akifikiri kusoma neno anasinzia, hana nguvu, nguvu zimefanya nini? Zimepungua. Anaenda hivyo hivyo anajikongoja mpaka Jumapili tu, Jumatano haendi, Jumapili akienda, akifika ibadani anasinzia kwa sababu hana nguvu za. Ehe. Kwa hiyo anaenda anaenda anaendelea kupungua. Hata kama alikuwa anaimba kwaya haimbi tena. Eh? Alikuwa anafanya usafi kanisani, akiambiwa kufanya usafi anaona kama tuko pamoja atafanya nini? Atakukumbusha kwenye masomo yako.
Leo nitapigwa na mwalimu siandiki. Ngoja nikaibe. Yaani vile unapotaka tu kwenda kuiba ile peni, yule Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakukumbusha. Dhambi hizi. Unaacha, unaenda kumuomba. Rafiki yangu, naomba peni yako. Alafu kwa sababu umejaa nguvu za Roho Mtakatifu hawezi kukunyima. Amina. Kwa sababu umejaa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi watoto tunahitaji kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Andiko letu lile la Yoeli lile tunalikumbuka. Wana wenu watajaa. Tunalikumbuka. Nani anajua kulisoma vizuri? Mmesahau Yoeli? Anayekumbuka basi asimame. Haya, Neema. Yoeli ngapi ngapi? Inasemaje?
Wanaume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono.
Kwa hiyo kwa kumbe hata sisi tumeahidiwa kwamba tutamiminiwa nguvu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo hiyo ni ahadi yetu sisi watoto. Hiyo ni ahadi yetu. Kwa tunahitaji kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Tukitembea shuleni mapepo hayawezi kutuvamia tu. Siku hizi watoto wanavamiwa. Naenda kuuliza, je, kuna mtu ambaye anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zimtembelee katika maisha yake? Alafu kwanza aokoke ili apate nguvu za Roho Mtakatifu. Basi huyo mtu atanyoosha kidole chake, alafu akishanyoosha kidole juu, mkurugenzi wangu atakuja kumuongoza sala ya toba. Alafu akimaliza hapo, tutakuja tuombe pamoja ili watoto wote mjae Roho Mtakatifu. Amina. Unataka kuongea neno ambalo haujawahi kulizungumza, huyo ni Roho Mtakatifu. Amina. Huyo ni Roho Mtakatifu. Kitu tunachoanza kuomba sasa hivi, unamuomba Roho Mtakatifu. Mimi nitasema alafu nyinyi mtarudia. Amina. Awatujaze nguvu zako. Alafu nikisema kila mmoja omba, basi kila mmoja unamuomba Roho Mtakatifu kwa nguvu, usimsikilize mwenzio. Amina. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Hatujaze sasa. Atujaze sasa. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ushuke juu yetu. Ushuke juu yetu. Utujaze sasa. Utujaze sasa. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu juu yetu. Shuka Roho Mtakatifu juu yetu. Utuhudumie sasa. Utuhudumie sasa. Haya, kila mmoja omba, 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 muombe Roho Mtakatifu.
Tuna akili zaidi ya wakufunzi. Unajua maana ya neno hilo? Tukizungumza kwamba tuna akili zaidi ya wakufunzi, wakufunzi ni walimu. Ni wa nini? Ni walimu ambao wameshasoma wao wanawafundisha nyinyi. Yaani nyinyi mna akili kuliko sisi walimu. Mnafahamu hiyo? Mungu ameweka hiyo akili juu yenu.
Haya, tufunge macho sasa, tunakwenda. Kwa hiyo tuwaombea watu. Mungu akafungue ufahamu. Wengine darasani hawaelewi kabisa. Wako hapa. Si ni kweli? Yaani wanasoma, wanatamani kujua lakini hamna kitu. Nadhani hali ya kawaida hiyo. Sio hali ya kawaida. Yupo Mungu anayeweza. Sawa? Haya, kila mmoja shika kichwa chako. Shika kichwa. Shika kichwa, shika kichwa. Shika kichwa. Shika kichwa, kila mmoja shika kichwa chako. Tunakwenda kuomba sasa ufahamu. Mungu akafungue ufahamu wako kuanzia leo ukawe kichwa. Maandiko yanasema sisi sio mikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tumekuja mbele zako Bwana, ninawainua watoto wao mikononi mwako. Kulingana na neno lako Mungu umesema zibakiri na jana gasala kabisa zalo jimaleka kalimo shebaka labo zetelia zilokora mane shebakara madebo zeteli. Nguvu yako Bwana, nguvu ya uwezeshaji, nguvu ya maarifa, nguvu ya maarifa ikaumbike upya juu yetu, ikaumbike upya juu ya watoto hawa kuanzia sasa Bwana, wakaweze kuelewa, wakaweze kuelewa, wakaweze kuongoza sasa na mapenzi yako Bwana, sasa mapenzi yako, ule uchaji wa ufahamu Bwana, ukachaji upya ubongo zao, ukachaji upya Bwana vichwa vyao, ukachaji upya Bwana Mungu zamani, Mungu limane shebraka na lebo sele bosaya, tumetia mikononi mwako Baba, tunasema asante na wewe Mungu umefanya haya. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa kunipa akili, asante kwa kunipa ufahamu, asante. Mpigie Mungu makofi, mwambie asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani. Wenye raha wathibitika wakati wa shida, wathibitika wakati wa shida. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yule anayeweza kusimama nawe wakati wengine kawaida wangekukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo.